Furaha yetu kubwa katika wokovu ama baada ya wokovu ni maombi. Kwa hiyo huo ni msingi bora na mzito katika maisha yetu ya wokovu, kwamba twapashwa tuwe watu wa maombi. Na kama huwezi kuomba muda mrefu, anza kujitengenezea mazoezi we mwenyewe ya dakika 5 tu. Unasema hata kama huwezi, weka tu list, andika kwenye makaratasi yako, sema hivi, Yesu nitakusalimia asubuhi. Ndio maana nimetoa mfano kwamba asubuhi unamtumia mtu wako ambao mmeshibana, wewe ni rafiki labda wa urafiki tu wa kawaida, ama ndio mke wako labda umesafiri, ama ni mchumba wako, ama unamwambia tu kama nilikuwa nakucheki. Na ndivyo ambavyo inavyokuwa asubuhi. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa morning glory. Morning glory ni ule utukufu wa asubuhi, kwamba utukufu wa asubuhi unapoamka tu unataka wewe yule aliye rafiki yako, unataka ujisikie kwamba unashinda vizuri siku hiyo ndani ya ule utukufu. Kwa maana kwamba kama hivyo ninavyosema, mtu kwa mfano, hiyo ni mfano wa uchumba, ndio mfano mzuri sana. Unaona kwamba mtu amekaa asubuhi hajakutumia message, hajakupigia. Mchana hajakutumia message, hajakupigia. Ikifika mchana, jioni jioni, moyo unaanza kufanya nini? Sijui ameniacha, sijui nini. Yaani moyo unaanza kufanya nini? Kuhangaika ndani. Alafu unaweza ukajitengenezea mazingira mwenyewe ukasema na mimi sipigi mpaka apige. Hayo ni maisha ya kawaida tu ya kibinadamu. Sasa tukirudi kwake Yesu, ama tukiangalia katika maisha hayo hayo, kumbe kuna huyu mwenzako ambaye ye kuisikia sauti yako tu kwake ilikuwa ni faraja. Kusalimiwa na wewe kwake anapata faraja. Umeitengeneza siku yake iwe ya furaha mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna siku nilisema, nikasema sijui ni kwenye fundisho gani nilikuwa nafundisha, nikasema kwamba Yesu analia na huzuni. Ngoja niwaambie, yani Yesu Kristo ana huzuni sana katika moyo wake. Hivi tunavyosema hapa, tunavyozungumza ama tunavyoishi, furaha yake kuu ni kwa watu wake waliookoka, yani kwa kanisa. Kwa nini ana huzuni kila wakati? Kwa sababu wale aliokuwa amewategemea wawe marafiki zake wa karibu, wawe wanazungumza, hawapo. Wengine ndio kama hivyo wameshaenda jehanamu, kwamba hata wapata tena, ambaye aliwatazamia kwamba hawa ndio marafiki zangu. Ama wengine ndio hao bado wanakokotwa kwenye dhambi. Kwa hiyo ndani ya moyo wake anahuzunika. Ni kama vile uliachwa, ama ulikuwa na rafiki mnapendana sana, ama ulimpenda mtu sana. Anaweza siwe ni mchumba, lakini kuna wakati fulani unakuta kuna mtu ulimweka moyoni kwa sababu fulani fulani. Anapokuacha ama anapoondoka kuna pengo. Natoa mfano huo ya kwamba sio lazima awe ni mtu labda wa jinsia mbili tofauti kwa sababu fulani fulani, kwamba sijui ni mchumba wako ama ni mke wako, kwamba ndio amekuacha. Lakini inawezekana kwamba kwa namna moja ama nyingine mmezoeana, mmekaa karibu sana, na katika ule ukaribu, anapoondoka ama anapokaa mbali na wewe ama anapoenda sasa, na unaona kwamba sitamuona tena na labda sitakuwa naye tena karibu, moyo unauma kibinadamu. Sasa ndo nataka muelewe kwamba Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu, na kwa sababu ni nafsi ya pili ya Mungu anapata yale maumivu. Ndio maana Mungu haya maumivu ambayo tunayoyazungumza ya kuumia, Mungu hayamgusi, wala Roho Mtakatifu hayamgusi, kwa sababu zile ni roho. Lakini Yesu Kristo ndio anagusika na hizo, na ndio maana anapata maumivu na kulia kila wakati. Anabaki akilia. Analia kwa sababu gani? Ya wale aliyowatazamia kwamba wawe marafiki zake wa karibu, wazungumze pamoja, anashangaa wameenda kufanya urafiki na shetani. Na anashangaa, anasema, anawaona jinsi ambavyo walivyo na bidii katika kudumisha urafiki wao na shetani, na kila mara wanazungumza. Umeona? Wanazungumza wakifanya na ya kwao wao wenyewe. Kwa hiyo anaumia, na anaumia kwa sababu hata wale ambao sasa ndio waliookoka, ambaye ndio alitegemea kwamba hawa ndio marafiki zangu, nao pia hawana story naye. Kwa hiyo ni kama vile ametelekezwa, ameachwa pale. Hatutaki kuwa na mazungumzo naye na hatuna ukaribu naye. Hilo ni kosa kwa kanisa. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa ameokoka, msingi bora wa maisha ya wokovu, maombi. Uwe na muda wako wa kukaa na Mungu. Sikwambii ukaombe lisaa lizima, sikwambii ukaombe masaa 5, sikwambii ukaombe siku nzima. Hizo ni ratiba zako utaziweka wewe mwenyewe. Lakini hata asubuhi tu basi kaa naye tu, mwambie jamani, mpenzi wangu umeamkaje? Hiyo ndo nasema ni morning glory. Unamsalimu. Sio unaamka asubuhi tu unaanza, Yesu leo si unajua sina chakula. Yesu, asubuhi hatuombagi chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Unamsalimia, unamsalimu na Roho Mtakatifu. Alafu ndio unamwambia Naiweka siku yangu mikononi mwako. Chochote nitakachokifanya Bwana ukahusike. Roho Mtakatifu ukawe kiongozi katika safari yangu. Nina ratiba hii, kama una ratiba zako unaweza ukamwambia. Mnazungumza. Haleluya. Sio kila unapoenda kwake tu nipe mkate, nipe blue. Unazungumza naye vitu vya msingi vya maana. Kwamba maisha yangu leo Bwana Yesu. Mimi kuna wakati nakwama, yani naangalia vitu vilivyoko hapo mbele yangu vinatakiwa kutendewa kazi na muda niliobaki nao ama nilionao, nasimama naangalia, nageuka tu namwambia Bwana Yesu. Naanza kufanya mazungumzo naye juu ya hayo yaliyonizunguka. Naambia Bwana Yesu, haya nahitaji neema yako. Peke yangu mimi siwezi. Tunazungumza. Mimi siendi kumwambia tu kwamba Yesu nitie nguvu, Yesu Ndio nakupa maana ya mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazungumzo. Unazungumza naye. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu ili muweke mezani muzungumze. Kwa hiyo kuna wakati wa kuzungumza naye, na ndio hichi ambacho ninachokizungumza. Mawasiliano na mazungumzo ambayo unakaa naye kama rafiki yako wa karibu, kama kiongozi wako wa kazi. Mimi kwa sababu ndio master wangu wa kazi, ninamuonyesha, namwambia angalia, haya hili sijafanya, hili sijafanya, hili sijafanya. Alafu tena hapa tena bado, maana unakuta saa nyingine nimeshapanga, najua hichi nitafanya saa fulani, nikimaliza nitafanya hiki. Lakini kwa sababu mimi ni mtumishi, wako watu wanapiga simu wanahitaji huduma, inabidi niache nianze kuwahudumia. Na siwezi kukimbizana na hilo. Unamaliza saa nzima ambaye ningekuwa nishafanya kitu. Ninapokuja kutamaki saa 3 usiku imefika. Sijapika, sijakula, sijafanya kazi za masomo, sijafanya chochote. Ndio nimemaliza kuhudumia watu. Kwa hiyo sasa ndio nageuka kwake. Alafu ananitengenezea wepesi. Huwa nashangaa whether anarudisha muda nyuma, mimi sielewi. Lakini ule wepesi anaonitengenezea nitaandika, ni kwamba anauweka ule ufahamu wangu pale kwenye masomo, ni kama vile ananipa, ni kama vile unafanya mtihani alafu anakupa majibu. Naona tu naenda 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 naenda, sichukui muda mrefu. Nikija kuangalia saa, saa 4:30. Mimi nilijua hii kazi nitamaliza saa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. So mazungumzo na Yesu Kristo yanampa yeye furaha ya kuona kwamba wewe umeliweka tumaini lako kwake. Wewe umemwamini yeye. Unajua hiyo ni furaha yake, kwamba anajua kabisa kwamba huyu ananitumaini. Wewe unaonaje mkiwa ndani ya nyumba mume na mke, hata nyinyi na Johnson waulize nyinyi sasa wenye wake zenu. Una mke wako nyumbani, alafu unaona asubuhi akuulize hela ya chakula, wiki inapita. Lakini utamwona anafanya, yeye anapika chakula kiko. Si lazima utakaa utauliza, we mama. Hafanyi biashara, lakini unaona chakula kinapikwa, kinaliwa. Si utamuuliza hiyo pesa unatoa wapi? Lazima utajiuliza, utasema kwani huyu mama manake kuna mwanamume mwingine ambaye anayelisha hii nyumba ama ni kitu gani? Sasa fahari ya Yesu Kristo ni pale ambapo wewe anapoona kwamba tumaini lako umeliweka kwake. Na tumaini lako kuonekana ama kwamba umeliweka kwake ni pale ambapo unapomshirikisha kwa mazungumzo yale yanayokuhusu. Haleluya. Yale yanayokuhusu, sio chakula tu unachokitaka, sio kazi tu unayotaka, hata yale ya kawaida ya kila siku ambayo unakwenda nayo kila siku unazungumza naye. Unaweza ukachukua dakika moja tu ukazungumza naye. Ndio maana nikasema sikwambii ukaombe masaa. Dakika moja inatosha kufanya mazungumzo naye. Unaweza ukampigia mtu simu ukazungumza naye sekunde 5 ama sekunde 20, lakini ukawa umezungumza naye mambo ya msingi na ya maana na mkakata simu na mambo mengine yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio mazungumzo ambayo ninayosema kwa fahari yake yeye anataka aone, ajue kabisa kwamba wewe unafahamu na unajua kwamba yeye yupo na yupo kwa ajili yako na umemtumaini yeye, tumaini lako umeweka kwake. Ndio maana anasema katika Yeremia 17 mstari wa 5 kwamba amelaaniwa yeye afanyaye nini? Amtegemeaye mwanadamu, na moyoni mwake amemwacha Mungu, kwa sababu anajua kabisa kwamba kanisa lake, tumaini la kanisa liko mikononi mwake yeye, na ni furaha yake anaposikia kila wakati ukizungumza naye, ukishirikishana naye juu ya hili na lile. Mimi hata sasa wakati mwingine wanaweza nikazungumza nikazungumza nikazungumza, mtu anaweza kaniumiza kichwa kaniumiza kichwa, kafika mahali fulani nikasema ai Yesu, huyu ni wa kwako, naomba nimsogeze kwako sasa, nimemkabidhi mikononi mwako, wewe ndio unayemjua, naomba tu shughulike naye. Mimi pale ndo nimehama, na nikihama matokeo nitakuja kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho anachokihitaji kutoka kwetu. Haleluya. Huhitaji kwenda kwake kumwambia mtu huyu amenishinda, kwa hiyo Yesu naomba umnyoroshe. Wewe mwambie ni wa kwako. Mnyoroshe ajue kwamba kweli wewe ni Bwana. Si ndio maombi watu wanaomba sasa hivi? Shughulika naye, sijui nini, nashusha moto. Hamna haja. Haleluya.
Sasa katika wokovu tunavyozungumza, na ndiyo maana sasa hayo ambayo watu wamefundishwa ndio yamejenga uadui kati ya watu na watu, hayakujenga urafiki kati ya mtu na Yesu. Kumbe unaweza ukakaa na urafiki kati yako wewe na Yesu, na bado Yesu akayatengeneza mazingira yako na maisha yako yakaenda yakakaa vizuri kupitia mazungumzo yako wewe na yeye, kwa sababu huwa anafanya. Haleluya. Kwa hiyo furaha yako kubwa baada ya kuokoka ni maombi. Maombi ndiyo njia pekee inayosababisha mbingu kuwa wazi na malaika kupanda na kushuka kati ya muombaji na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza unapoomba, unapozungumza na Mungu, na Bwana Yesu anaachilia malaika zake pia kuleta majibu yako. Kwa hiyo wakati mwingine pia malaika huwa wanahusika, actually kwa asilimia kubwa ama kwa asilimia zote malaika wanahusika kutumwa na kuagizwa kwa ajili yako. Wakati mnapozungumza, mnaweza kama vinavyosema unaongea na mtu kwa simu. Mimi nina kazi ambazo nafanyaga na watu kwa simu, sijakanyaga kiwandani kwao, lakini nitatoa oda, tutafanya mawasiliano tu ya kwenye mtandao na kila kitu, na vitabu vitaprintiwa na vitaletwa hapa nyumbani. Kwa hiyo Mungu anafanya hiyo kwamba wewe unapotengeneza yale mazingira mazuri sasa kwake, kwa hiyo anakuamini, kwa hiyo anajua huyu sasa hivi anahitaji kitu fulani, anaagiza tu malaika unaletewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kufungua milango ya mbingu. Lakini hayo maombi ya aina nyingine hayo ninayoyasema ni malalamishi mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati mwingi unakuta watu wametengenezewa mazingira ya kulalamika na sio kuomba wala sio kuwa na mazungumzo. Kwa hiyo tuangalie pia ni namna gani tunaenda mbele za Bwana. Nimesema kwa uchache ili muweze kuweza kuelewa namna gani ya kwenda mbele za Bwana. Na kwetu sisi tuliookoka, ujasiri tulio nao ni kupitia maombi. Yaani kama kuna mtu unajua kwa nini kanisa limekosa ujasiri? Kwa sababu halijajua ujasiri wao unatokana na nini. Ujasiri wangu mimi unatokana na mazungumzo yangu na Yesu kupitia maombi. Kwamba nina uhakika ya kwamba nikimwambia kitu chochote atanitendea. Ndio pale napata ujasiri wa kuendelea kumwambia. Sasa kanisa linashindwa kuomba kwa sababu limepoteza tumaini kwa Yesu Kristo. Halikufundishwa kwamba ni namna gani kanisa linapaswa kuweka tumaini lake kwa Yesu. Kwa hiyo ndo kanisa likaweka tumaini kwa wanadamu, likaweka tumaini kwa pesa zao, kwamba mimi kwa sababu ya pesa zangu hizi nikipeleka pale yule nabii ataniombea. Kwa hiyo isipofanikiwa nitapeleka tena pesa zangu kwa nabii mwingine mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujasiri wetu sisi wa kanisa ni pale mahali ambapo tunapojenga msingi wetu juu ya maombi, ya kwamba katika maombi tunaoomba, mazungumzo tunaozungumza na Kristo Yesu, Yesu Kristo anafanya, anajibu. Hapo ndio ujasiri wetu ulivyo na ulipo. Na kwa kukosa ujasiri ndio maana siku hizi kuna viambatanisho, kwamba watu hawaamini tena maombi, wameaminishwa vitu vionekanavyo, kwamba bali hata usipoomba we chukua hii tu nenda kafanye hivi, chukua hii kalenda nenda kafanye hivi, chukua hii kavae. Wanavaa na tasbihi siku hizi, wanavaa na zile za Kiislamu pia siku hizi, wametengenezewa. Kwa hata usipoomba chukua haya maji nenda kamwage mwage ndani. Kwa hiyo ukilala ukiamka usiku ukiyapata jinamizi unachukua maji unaanza. Sasa wewe una tofauti gani na Bwana Yesu asifiwe sana na wale wanaotupa tupa kombe zile wanazochukuaga kwa waganga? Tumeona mahali kanisa limeondolewa likapelekwa. Kwa nini? Kwa sababu lilikosa mafundisho. Ujasiri. Biblia inasema hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana, kanisa limerudishwa kwenye uganga wa kienyeji bila lenyewe kufahamu. Na kwa sababu watu waliookoka hawajui, kwa hiyo wanaenda nao wanafanya hivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14. Sasa zinakimbia. Mstari wa 14 na 15. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri wetu uko ama unapatikana katika maombi ama mazungumzo ambayo tunazungumza naye Kristo Yesu. Sasa Ukiona mtu ama kama ni wewe umefika mahali ama ukajikuta kwamba hauwezi kuomba, hauwezi kusemezana na Bwana, moyo wako unaelekea kwenye vitu kama hivyo ambavyo tumezungumza, viko vingi. Kuna shida ni kwamba umeshahamishwa kutoka kwenye ufalme wa Mungu, umeingizwa kwenye ufalme wa shetani bila wewe kujua, na umeingizwa kwenye uchawi na kwenye uganga wa kienyeji. Haleluya. Kwa hiyo sisi hatuna ujasiri juu ya kitu chengine kiwacho chochote, bali kupitia ile maombi ambayo tunaoomba ndipo pale tunapopata ujasiri. Ndio maana anasema kwamba tukiomba tuamini ya kwamba tumeshapokea, kwamba yeye ameshafanya. Na hapo ndipo palipo na shida, kwa sababu watu wamezoea waganga wa kienyeji, kwamba anaenda kwa mganga kienyeji huko wakati hizo akiwa duniani, anaenda kwa mganga wa kienyeji na kueleza mambo yake. Tuseme mathalan mimi mume wangu leo siku ya tatu hajalala nyumbani, sijui siku hizi amefanya hivi, anarudi asubuhi, bla bla bla. Unapewa dawa pale, unaambiwa nenda kafukize ama sio kamwekea kwenye chakula, leo leo atarudi nyumbani. Sasa watu walizoeshwa huko kwa waganga na wamekuja kanisani, ndio wanataka sasa vile viambatanisho aende akafanye hivyo, usiku huo huo aone matokeo yakiwa yametokea. Lakini hapana, ujasiri wetu unajengwa kupitia yale maombi, tukiamini kabla ya kupokea kwamba Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi tunashindwa kupokea kwa sababu ya kutokuwa na imani. Kwa sababu ya kutokuwa na imani. Lakini maombi yetu yanatujengea, ama maombi ukiomba, yani niseme hivi, kanisa kwa kukosa tumaini lina, hata kama litaomba, lakini linaomba likiwa limebeba mashaka ndani ya maombi yale, kwamba moyoni mwake mtu huyu anakuwa bado ana mashaka. Na ndiyo maana unaweza ukakaa na mtu, mimi ni mtumishi wa Mungu nafahamu, unakaa na mtu amekuja ana shida, akakueleza matatizo yake, ama hata akaja kanisani mkafundisha, mkaomba, naye labda akawa amekuja mbele, labda alikuwa na shida zake, mkaomba mkamaliza. Mtu yule hataamini yale maombi, ina maana amekosa ujasiri kupitia maombi yale. Ibada ikiisha tu atamfuata mtumishi wa Mungu na tatizo lile lile alilokuwa bado ashafanywa maombi, anataka azungumze naye tena, afanywe maombi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu watu wamezoeshwa uganga wa kienyeji. Lakini niwaambie kuna siri katika kuzungumza na Bwana. Wakati mwingine unaweza ukazungumza naye hata ukiwa unatembea na ukasahau. Unazungumza alafu ukasahau, baada ya kumaliza ukaja ukashangaa matokeo yametokea. Sio ile ambayo tumezoea kule kwa waganga wa kienyeji kwamba nataka leo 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 usiku nasikilizia, amekuja nyumbani nimeweka ile dawa kwenye chakula, kwa hiyo mimi nasikilizia tu, nasikilizia nasikilizia. Hatuombe alafu tukakaa kama sungura, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba alafu tunamwacha yeye atakayefanya afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, na huo ndio ujasiri, ndio ujasiri naozungumzia kwamba huo ndio ujasiri tulionao, kwamba unaomba, ukishaomba achana na hicho ulichoomba. Zaidi ya hapo, unapoendelea kukichungulia na nini kama vile sungura na jicho moja, ni kwamba unatengeneza mazingira ya kutokuamini. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza hapa ndani ya nyumba. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani ya nyumba. Aha. Hayo ndio maisha ambayo watu wako nayo, watu waliookoka. Lakini tunataka tuwe na, ama Kristo Yesu anataka awe na kanisa ambalo limejengwa katika ujasiri wa kumwamini yeye. Na siku moja nikauliza nikasema, wakati mtu anaongozwa sala ya toba, aliamini na hakumuona Yesu kwa macho. Ni wachache wengine wanakutanaga na Yesu kama Paulo. Aliamini, alimwamini Yesu, hakumuona kwa macho. Sasa mimi nikasema, wewe mtu ulikuwa wewe ni mwenda wazimu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwamini Yesu kama hukumuona, yani kabla hujamuona, ukaamini kwamba huyu mimi naweza nikayakabidhi maisha yangu mikononi mwake, na ukamkabidhi. Ndio maana ya wokovu, si ndio? Aha. Sasa umeanza kuishi ndani ya wokovu, haumwamini tena kwa yale madogo madogo ambayo yanakuhusu. Huoni kama ni kichwa chako ndio hakiko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu hajabadilika, ni yule yule. Ile tatizo liko wapi? Kwangu mimi ambaye niliamini na sikumuona, Hakushuka. Nilimsikia mtu mwingine akihubiri na akanisemesha na nikakubali, nikaona, nikawa convicted, yani nafsi yangu ikahukumiwa kwa makosa ama madhambi nayoishi nayo. Nikasema mimi nimekubali kumpa Yesu maisha. Leo Yesu yule ambaye nimempa maisha hana uwezo wa kunipa ugali. Huyo kweli ni Yesu huyo kweli? Aha. Kwa hiyo twapashwa kujenga ujasiri wetu kwenye maombi, kwamba maombi ambayo tunaozungumza naye Yesu tuamini kwamba anaweza, kwa sababu tuliamini kwamba anaweza tukamkabidhi maisha yetu. Hivyo unamkabidhisha maisha yako mtu ambaye unasema anaenda kukuweka katika uzima wa milele, alafu hana uwezo wa kukupa ugali. Inakuja hiyo kweli? Kwa hiyo ndio maana watu wengi wana Yesu wa plastiki na sio Yesu. Kwa sababu kama ni Yesu kweli ambaye ulimkabidhi maisha yako, lazima ujenge ujasiri wako hapa. Kwamba unajenga ujasiri wako kwamba mimi nimeshamwambia Yesu. Hata sijui ukiliona lile tatizo unasema mimi Yesu nilishakukabidhi. Unajivua na kujiondoa hapo. Si umemkabidhi? Wewe si umemkabidhi maisha yako? Ehe. Na hilo tatizo si umemkabidhi? Ehe. Kama ulimkabidhi maisha yako, unaamini kwamba atakubeba akufikishe kupitia Roho yake Mtakatifu, akufikishe kwenye uzima wa milele. Na hivyo hivyo katika tatizo lako dogo ulilonalo, unapokuwa umeshasema naye, lazima ujenge ujasiri katika maombi uliyoyaomba kwamba Yesu Kristo, nimekukabidhi njaa yangu hii, utatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri somo limeingia hapo kwenye maombi, hata nikisema sana nitakuwa nawaonea. Ila anasema katika Yakobo 4. Nimalize na hilo kwa wale wanaoomba vibaya. Yakobo 4. Nitakuwa nimewaonea. Nafikiri tumeshaelewa kwamba kwa kweli mimi ni mjinga kama nimempa Yesu maisha yangu alafu kisha siwezi kumkabidhi tumbo langu. Siwezi, hiyo ni mimi nitakuwa mimi ni mjinga. Haleluya. Nimalizie kwa hilo. Yohana sura ya 4 mstari ule wa 3 anasema, Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema, nitaanzia mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa katika ule ujasiri ambaye nasema tunajengwa na ama tunatakiwa kujiwekea katika maombi ambayo tunaoomba ama mazungumzo tunaozungumza na Bwana Yesu, pia huwa inaangaliwa ama unatakiwa uangalie hayo maombi ama hayo mazungumzo unaokwenda kusema naye ni yanahusu nini. Ndio maana hapa anasema kwamba kuna vita, mwashindana, mwaoneana wivu na wala hata hampati. Yaani kuna hali ambayo kanisa limejiingiza kwayo. Kwa mfano, mimi nikaona huyu labda ana kazi, ama tulikuwa wasichana wawili, mmoja akapata mchumba. Sasa mimi naingia kwenye maombi mabaya, nalazimisha na mimi nipate. Hayo ni maombi mabaya, kwa sababu yanatokana na nini? Na mashindano. Na maombi ya namna hiyo hayatajibiwa, kwa sababu ili yaweze kujibiwa, Mungu anaangalia source, anaangalia kina, chanzo cha maombi hayo yanatokana na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unaomba ili iwe nini? Ndio maana hapa anasema kwamba mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo sasa mimi moyoni mwangu nimeingiwa na tamaa ama nimeingiwa na mashindano, kwa hiyo kwa sababu hizo ndio sasa naingia sasa kwenye maombi kutaka kitu. Hayo ni maombi ambayo sio sahihi. Haleluya. Kila kitu ambacho unachokipeleka ama unachokwenda kuzungumza na Bwana, maombi yoyote unayoyapeleka ili sasa uyajengee ujasiri, lazima yawe genuine, lazima yawe ni maombi yaliyo sahihi na ni maombi ambayo yana sehemu katika ufalme wake. Hata kama ni kwa ajili ya vitu vya kunihusu mimi, lakini mimi katika vitu hivyo ninaviomba kwa sababu mimi nakuwa na sehemu katika ufalme, kwamba chanzo cha maombi hayo hakijatokana na mbegu ya uharibifu. Ndio maana nikatoa huo mfano kwamba kwa sababu nimeona wivu, kwa hiyo na mimi ndio nikaenda kuomba. Huwezi kujenga ujasiri kwa maombi ya aina hiyo, na hauwezi kupata kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo ni roho ambayo inatafuna kanisa sana. Unakuta kuna kanisa watu wameharibikiwa sana kwa sababu hiyo, na mashindano yapo, na Na sio kwamba ni kitu kigeni sasa hivi, kilikuwepo, ndio maana kiliandikwa hapa, maana walikuwepo wakifanya haya. Ndio maana wakaambiwa kwamba mashindano yanatokea wapi sasa? Mapigano yanatokea wapi? Mwaoneana wivu kwa nini? Sio kwa sababu ya tamaa zenu hizo ndio zinafanya tamaa zinazotokana na viungo vyenu, kwamba mtu huyu ni wa mwilini, kwa hiyo maombi yake yamebase katika mwili. Hata kama unachoomba kitahusu mwili, lakini chanzo cha maombi hayo kisitokane na mwilini. Mimi sijui kama naeleweka hapo. Kisitokane na nini? Na mwilini. Kwa sababu kikitokana na mwilini utakosa ujasiri wa kusimamia hayo maombi ili yaweze kuleta majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako kunakuwa kumegubigwa na uchungu na wivu. Kwa hiyo unaposubiri, unasubiri kwa kutafuta ile haraka, na ndio wengi sasa maana wanashindwa kuvumilia. Unasubiri ukiwa na ile haraka kwa sababu ndani yako kuna mashindano. Kwa hiyo unataka na yeye aone, yeye na wewe waone. Lakini kama ni kwa ajili tu ya wewe, kwa sababu ndio wakati huo ndio kinahitajika kwako, hata kama ni kwa ajili yako ya mwilini utapata, hata kama ni kwa ajili ya chakula chako tu utakipata. Utakipata. Lakini kiwe hakijajengwa katika msingi usio wa kimungu, yani isitokane na mbegu ya shetani. Ndio maana ya hilo andiko, ndio na hapo tuliweke vizuri ili kuweza kujua tunakwendaje. Sasa hapa nianze hili la nne, alafu nitaliachia katikati kwa sababu ya muda, ili tutaingia tu kwenye maombi ya hili la maombi na hili. La nne ni kwamba pinga kila vishawishi. Unapookoka vishawishi vinakuwa ni vingi, vinakuja, hasa pia katika uchanga wa wokovu. Kuna vishawishi vingi sana vya kukurudisha nyuma kule ulikotoka, vinavyotokana na watu walio karibu yako, ndugu zako, marafiki, mazingira, hali inayokuzunguka, watu wa kazini, hivyo. Pinga vishawishi vinavyokujia katika uchanga wako wa wokovu. Sasa kwa kushindwa kupinga vishawishi, watu wengi waliookoka wamevutwa wakarudi nyuma, wakacompromise, yani wakakubaliana na hali na mazingira na watu. Sababu inawezekana kwamba katika maisha yetu ya wokovu tumekuwa hatuna mazungumzo naye. Ukiomba wewe ni kuru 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 na unaeleza shida zako, lakini hata kama ni kwa dakika moja tu, lakini unaweza ukakaa naye na ukazungumza naye vizuri kwa dakika hiyo moja tu, na ikawa ni salama kwako. Kwa hiyo nafikiri tutaomba kwa ajili ya maombi, mazungumzo yetu na Mungu, kwamba Mungu aimarishe ama ushirika wetu ama mahusiano yetu ya urafiki katika mazungumzo uimarishwe, ili niwe na muda wa mazungumzo naye, na bila kusahau kwenye kusoma Biblia pia. Haleluya, karibu. Haleluya. Haleluya.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu. Wastahili Niko mbele zako.
Wewe ndio uliyenifanya kwa mikono yako.
Wewe ndio ulinifanya kwa mikono yako.
Ni wewe tena uliyeshuka
Wewe tena uliyeshuka ukaja ukaniokoa,
ukaja ukaniokoa, ukanitoa kwenye uharibifu, ukaniingiza katika uzima wako.
ukanitoa kwenye uharibifu, ukaniingiza katika uzima wako.
Niko mbele zako, nawe unanijua mimi vyema.
Niko mbele zako, Na unanijua mimi vyema.
Maisha yangu unayajua, tabia zangu unazijua, mwenendo wangu unaujua.
Maisha yangu unayajua, tabia zangu unazijua, Mwenendo wangu unaujua.
Niko mbele zako Bwana,
Niko mbele zako Bwana.
ninakusihi mapungufu yaliyoko ndani yangu katika maisha yangu ya wokovu,
Katika maisha yangu ya wokovu,
Bwana Yesu ninakusihi ukayaondoe.
Bwana Yesu ninakusihi Ukayaondoe.
Kushindwa kulikoko ndani yangu,
Kushindwa kuliko ndani yangu,
ninaomba Bwana Yesu ukaniondolee, ukaniwekee ushindi ndani yangu.
ninaomba Bwana Yesu ukaniondolee, Ukaniwekee ushindi ndani yangu.
Niko mbele zako Bwana, nimekuwa mvivu, nimekuwa siwezi, hata wakati mwingine nilidharau kulisoma neno lako, lakini Bwana Yesu, leo umesema nami, nami niko mbele zako sasa, ninaungama dhambi hiyo ya kuto kulisoma neno lako, ya kudharau neno lako.
Niko mbele zako Bwana. Nimekuwa mvivu, nimekuwa siwezi, hata wakati mwingine nilidharau kulisoma neno lako, lakini Bwana Yesu, leo umesema nami, niko mbele zako sasa, naungama dhambi ya kuto kulisoma neno lako, Ya kudharau neno lako.
Naomba ukanisamehe, naomba ukaanze na mimi leo, na Roho Mtakatifu ukanifundishe namna ya kulisoma neno na kulielewa, ukanifunulie, ukanifafanulie yanipasayo kujua katika neno lako.
Naomba ukanisamehe. Naomba ukaanze na mimi leo, na Roho Mtakatifu ukanifundishe namna ya kulisoma na kulielewa, ukanifunulie, ukanifafanulie yanipasayo kujua katika neno lako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi katika ule udhaifu wa maombi, mimi nimekuwa siombi ipasavyo, nimekuwa sifanyi mazungumzo na wewe ipasavyo.
Bwana Yesu, niko mbele zako, katika ule udhaifu wa maombi, mimi nimekuwa siombi ipasavyo, nimekuwa sifanyi mazungumzo na wewe ipasavyo.
Kwa namna moja ama nyingine nilikukosea, Naungama dhambi hiyo mbele zako Bwana Yesu.
Kwa namna moja au nyingine nilikukosea. Naungama dhambi hiyo mbele zako Bwana Yesu.
Naomba ukanisamehe, naomba ukanirehemu.
Naomba ukanisamehe, naomba ukanirehemu.
Leo hii naweka ahadi kwako, nitafanya mazungumzo nawe baada ya kusema nami kupitia mafundisho ya leo.
Leo hii naweka ahadi kwako, nitafanya mazungumzo nawe baada ya kusema nami kupitia mafundisho ya leo.
Bwana Yesu, naomba mkono wako uwe pamoja nami, ukanishike na usiniache.
Bwana Yesu, naomba mkono wako uwe pamoja nami, ukanishike na usiniache.
Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie kuyatimiza haya ambaye nimeyawekea agano na Bwana.
Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie kuyatimiza haya ambayo nimewekea